Kadri unavyotaka kunyanyuka ndivyo ambavyo unatakiwa uongeze nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa kadri unavyotaka kunyanyuka, kwa kadri ambavyo unaona unanyanyuka, kwa kadri ambavyo unaona mafanikio, ndivyo ambavyo unatakiwa uongeze nguvu ya Mungu. Huwaga nawaambia watu, kwa kadri ambavyo miujiza inazidi kutendeka, Mungu anakutumia, ndivyo ambavyo unahitaji kuongeza kusugua magoti na kulia machozi kwa Mungu, kumuhitaji Bwana akuwezeshe. Neno la Bwana linasema yeye katika siku za mwili wake alikuwa akimtolea Mungu dua na maombi na machozi mengi sana, akasikilizwa na watu kwa kuwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwamba Yesu kwa kadri ambavyo alikuwa Yesu mwana wa Mungu, kwa kadri alivyokuwa anaendelea kutenda kazi ya Bwana, alikuwa ni mtu mwenye kudumu katika maombi, machozi. Mchana anaifanya kazi ya Mungu, usiku yuko mlimani. Kwa kadri unavyoelekea, kwa kadri baraka zinavyozidi kwenda, unahitaji kuongeza nguvu ya kiroho, kwa sababu kwa kadri unavyonyanyuka juu, maadui huongezeka. Maadui huongezeka kwa sababu ya ustawi wako. Neno la Bwana linasema ya kwamba waliposikia Daudi amekwisha kutiwa mafuta, Wafilisti wote wakaja kupigana na Daudi. Wanakuja kupigana naye kwa sababu gani? Wameshajua ametiwa mafuta. Kila mafanikio huwaga yanatengeneza maadui. Kwa hiyo kitakachokusaidia ni wewe kuwa karibu na Mungu zaidi, wewe kujijenga kwa Mungu zaidi, wewe kumtaka zaidi Mungu na nguvu zake. Na kitu cha pili unachohitaji ni kuomba hekima. Kwa kadri mafanikio yanapozidi, unahitaji kuomba hekima ili ujue namna ya kuamua, ili ujue kupambanua jema na baya, ili ujue lipi la kwenda nalo na lipi sio la kwenda nalo. Lakini kwa kadri mafanikio yanapozidi, unatakiwa uwe na mtu nyuma yako ambaye anaweza akakubeba kiroho, ambaye anaweza akakubeba kiroho. Hata kama utakuwa unaomba kiwango gani, lazima uwe na mtu nyuma yako ambaye atakubeba kiroho. Namaanisha mzazi wa kiroho ambaye ana uwezo wa kubeba kiroho, ambaye jicho lake linaona zaidi yako, ambaye neema ya Mungu iko juu zaidi yako, ambaye anaweza akakutunza kwenye mikono ya Mungu. Kila wakati atakusogeza. Atakapoona unaenda njia mbaya, atakwambia hapana, huko unakoenda sio kuzuri. Kwa sababu lengo la Mungu sio kwamba ushuke chini. Lengo la Mungu ni kwamba baada ya wewe kukuinua, uendelee kuinuka moja kwa moja katika jina la Yesu. Sio ushuke chini. Neno la Mungu aliongea hivyo. Neno Bwana anasema yeye hutupeleka utukufu mpaka utukufu. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba shetani asikushinde kwa hila yake. Usirudi tena maisha ya chini, uende tena utukufu mpaka utukufu. Katabaradisaya. Uende utukufu mpaka utukufu. Uende utukufu mpaka utukufu. Uende utukufu mpaka utukufu. Uende utukufu mpaka utukufu. Watakapokutafuta maadui zako, wakukute damu ya Yesu na kulinda. Watakapokutafuta maadui zako, wakute maombi ya watumishi wa Bwana yamekuzingira. Watakapokutafuta maadui zako, waone mkono wa Bwana uko juu yako. Na kuombea usirudi chini, uendelee mbele. Mpango wa Mungu ni kuendelea mbele, sio kushuka chini. Sio kushuka chini, ni kuendelea mbele, sio kushuka chini. Yapokee haya na yawe kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.